Bana, leo niko na MKALIDAYO, nataka nimhoji maswali mawili matatu, changamsha bongo. Najua jana ilikuwa Valentine Day, watu walikuwa wana spend my life na wachumba zao. Bana, inakuwaje mwanangu?
Shwari kaka.
Safi kabisa.
Fresh.
Wanakuita nani vile?
MKALIDAYO.
Kama nilivyokuambia ni MKALIDAYO. Bana, kuna swali nataka nikuulize la kizushi kidogo. Swali simple sana. Bana, hapo kuna milioni 5, hapo kuna demu yako, unachagua nani hapo? Unachagua kipi yani? Kwa akili za haraka haraka.
Hapa kuna
Hapo kuna milioni 5, hapa kuna mchumba wako kabisa, demu wako mamtu yule yenyewe yule unyama.
hata kwa akili ya kawaida bosi wangu. Hebu acha basi. Acha kufananisha milioni 5 na vitu vya kijinga bosi wangu.
Umesema milioni 5 ina maana mpenzi ni kitu cha kijinga.
Acha kufananisha 5 na vitu vya kijinga. Wewe unaonaje?
Wewe mbona kama mpenzi fresh ndio mwenyewe kwangu.
Sasa umesikia? Mpenzi wangu hana thamani ya milioni 5. Sasa nyinyi
Thamani ya bei gani? Hebu tuambie maana kwamba kitu cha kijinga sijaelewa hapo.
Sasa umesikia? Ili nihakikishie nyinyi chukueni 4,990,000, nipeni 10,000. Huyo mpenzi ndio naye.
Bana, huo ni utumbo ndizi. Lakini na tisini yote tuondoke nayo hiyo. Yetu tumpe 10,000 ndio thamani ya mpenzi wake.
Mchumi.
Bana, ndo kama hivyo, wewe sijui thamani ya mpenzi wako ni ipi. Mwenzetu ndo kama hivyo, thamani ya mpenzi wake ni shilingi 10,000 tu. Fresh sana, tunakubali. Salute.
Poa bosi wangu.
Nakubali kabisa.
Mje sasa mnirudishe kadi mimi nauza nguo hizi.
Bana.
Mje mnirudishe jinsi kadi kama hivi si unaona? Ndio hivyo bana.
Bado jamaa anapatikana Mwenge, anapata hadisi kali sana.
Poa. Poa bosi wangu.
Poa. Safi kabisa ndugu yangu.